Karibuni sana kwa episodi nyingine ya Sidekick Podcast. Bado tunaendelea na kuwa na maguests wetu. Leo tumekuwa na wageni sana by the way. Introduction, kuna nini introduction kweli? Mshawajua. So we'll just go straight into the points tujue wametuletea nini. Si pia tuwapee zenye tuko nazo. Si ndio? Karibuni sana. Feel welcome. Feel free.
Thank you so much. Now, so I want to raise an issue. Like, is it bad kukuwa na mtoto kwa nyumba? Kukuwa kwa mtoto kwa nyumba ako 18 years, ako na ID. Yes. Alafu akitoka huko nje unaanza, yes, ako na ID. Akitoka huko nje aende alale nje. Unaanza kumtetesha. Anaweza kuwa anaenda kutafuta pesa huko nje. Like unamtetesha, anaenda kucreate content and all, anaenda kutafuta pesa. Alafu unaona tu ni kitu upuzi. Akienda huko juu unaanza kumappreciate, like na saizi ulikuwa tu unamuongelesha shit. Why parents?
Nugget, mi najaribu kurelate. Mi kuna time kabla ni move out. Mi pia nilikuwa tu kwa hiyo situation. Na mi ni boy child. Mi nimesha mada kole, lakini design yenye nataka kutoka kwa nyumba lazima niombe ruhusa. So time ya kumove out nikauliza, kwa hiyo freedom yenye unataka, uko sure huko penye unaenda utaiutilize venye inafaa? Lakini kwa zile za mbona like si nitakuwa kwangu, mbona nisitumie venye inafaa? Nikifeel kwenda mahali si ni mimi najimanage, nitakuwa najua. So wazazi wetu hawajai accept ile the fact that umegrow, ushakuwa mtu mbigi, unaweza jimanage. Wao wanaonaga tu bado uko kwa ile umbrella yao, like lazima wakupangie life. Unaona? Lazima wanatakaga tu kila step yako una make wanakufuatilia tu hivi, like wanakaa kama watchdog. Of which sisemi ni mbaya na si ati ni nzuri, iko tu fiti, because at some point bado inaokolea, because pia huwezi ruhusu tu mtu wako, kijana wako ama msichana wako atoke tu kwa nyumba, kesho amerudi asubuhi akwambie, "Eh, jana usiku nilikuwa nimetoka, lakini ndio nimerudi." Unaget? Si ati ni mbaya, ni ile tu wako cautious of what may happen kwako. Hiyo ndo kenye wanajaribu kuavoid. So kwa wazazi somehow wazazi wako tu fiti, sisi sema ati si ati ni kutukazia or something, wanajaribu tu ku bring the best out of us, but lazima wakubali the fact that huyu mtu wangu asha grow, ni mtu mkubwa, anaweza make some decisions. So ni wewe kama mzazi, mtoto wako ashafika 18 plus, si hata 18, 18, 18 bado, mimi 18 naweza sema bado ni mtoto, ashafika mbao una way tu hiyo kitu bado huwa hatufanyagi tukiwa vijana, ni huko ni ngumu kabisa, tuseme ni hiyo communication. Tunapata si tunatakaga tu tujifanyie, mi nimetoka nimeishia, najua naenda kudozi nje, lakini si communicate. Unaget? So inafaga ile yo mzae bana, mi leo mi naishia mahali fulani fulani, lakini sioni kama nitarudi. At least ako na hiyo information. Unaget?
Fidel, najua kenye naleta hiyo kutosema ni the fact that umeshindanga ukimwambia, unaambiwa we enda, lakini saa fulani uko ushafika hapa, na unajua vizuri yote ni hiyo curfew umepewa, hautakuwa umefanya hiyo shughuli yenye unataka kwenda kufanya. Sasa unaona heri tu usimwambie we enda fanya shughuli zako, kesi baadaye. Lakini okay, na get point yao juu sahi by the way tunaambiwa the world is cooked, vitu happen. Sijui, okay, sijui naweza kaa side gani kati ya sijui na support hiyo kutofuatiliwa fuatiliwa na wazazi ama kufuatiliwa juu you know things happen, unapata we uko over 18 years, but the fact still remains that unakaa na mzazi, unaona? Sa kitu iki happen, obviously iko juu yake tu. Na ndio unapatanga maybe ukimove out inakuwa different kiasi, unapata unaweza enda place unataka kuenda vizuri tu, but hii time yenye uko na yeye itabidi tu either urebel, we uende tu kesi baadaye, ama wewe utulie tu. Mi naona tu iko hivyo. I guess ni ile worry tu ya venye vitu happen kila siku tunaona kwa news, oh, sijui nini sana sana kwa sisi magirl child, oh, sijui huyo amefanyiwa nini, huyo amefanyiwa nini. Unaona unapata ni hard sana mzazi kuamini ulikuwa place genuine.
Yeah.
Okay, mi part yangu naona like as in parents are just right, eh? Like uko under roof yake, like huwezi tu make decision tu peke yako then utoke, then you come time tu wewe unataka. Like kuna rules, kila place kuna rules, unless you move uende place yako then upate your freedom.
Yeah.
But as long as you are uko na mzazi, ataka uko 22, 25, bado wewe ni mdogo, so lazima uende tu na hizo rules zenye ziko. Like as long as kwa hiyo roof itabidi tu umekubali. Ni for instance tu like umeishi na msee, kitu msee atasema ndio tutafanya.
Ukiishi kwake ni lazima. Bado utafuata.
So the same same thing ina apply like ni mtoto unaweza kuwa na ID by the way, but kuna vitu zingine unaweza make decisions, yeah.
Serikali government ni moja.
So I think parents wako tu sawa hapo, wako tu sawa, but kitu tu mbaya ni parents wako so focused kwa wasichana, this and then the other, they don't care about us. So
Nyinyi pia mnaomba kukaziwa, yani kila kitu tunang'ang'ania, hadi kukaziwa
no, so si
Kutoka au ndio
tunang'ang'aniwa, watu wenye
kukaziwa.
wanataka,
watang'ang'aniwa watakaziwa.
The point is unaona like you parents wanataka kujue like umelala wapi, uko na nani.
Yeah.
Kuna nani?
lakini they don't worry about the boy child.
So boy child, like si upata like sisi wanaume, they don't care by the way, as long as umepiga simu, oh, jamaa bado anapumua, it's okay,
The boys. Jamii narudi kesho.
Kwa sawa.
ako sawa, ako sawa, ako sawa, anapumua sawa, it's okay. But they don't care like we are, but they si umia, but they si maboy umia.
Like right now unajua wazazi they care more about the girl child ati kutoka nje, kwa sababu mi ninaona wazazi sahii wanaogopa sana to be ashamed when their daughters get pregnant. Like unajua hadi mi naweza sema on my opinion, wazazi wameweka the girl child hiyo fear ya kupata watoto mapema. Like unaweza pata mdem amekaa hadi at ako 20, 20, I don't know the right time to give birth, but amefika 29 ana mtoto. I guess that's the right time kuanza family, si ndio? Lakini sasa tuko na hiyo fear, mzazi ashakupea ati nitampea aibu, lakini inafikanga time mzazi anakwambia umekaa sana bila kupata mtoto, ni nini.
Juu ya ile fear mzazi ameinstill kwake.
Sasa pia uko na hiyo fear, mimi nataka pesa, bado sijafika hapo mahali nilikuwa nataka nipate mtoto nimweke vizuri. So unaona,
Lakini hapo Michi, kwa kuniniwa kukaziwa mambo ya mtoto tu iko sawa juu we imagine uko kwa huyu mzazi already, okay, maybe mko sawa ama maybe hamko hivyo sawa, already mna struggle venye mnakula kwa hiyo familia, we ndio hiyo unataka kuongeza mwingine, obvious tu hapo lazima tu atakuwa like, ai, hapana, sitaki mtoto wangu apitie hivi. Ama maybe unapata mostly mothers, yeye alizaa akiwa hiyo age ndogo, anajua vitu alipitia, ndio uone anakuambia, oh, usifanye hivi, usifanye hivi. Maybe ako like zile za mi nilipitia hivi, nilipata ball mtu akaniruka, ama niliteseka na mtoto, bla bla bla, ndio uone maybe anakukazia hivyo. Okay, mi sioni shida hapo.
na ndio maana mzazi atakuja kwa advice, ona fanya hivi, my girl, like just get your own money.
Yeah.
Oh, ukifika hiyo point umepata pesa yako mzuri, unajua hata sahii maybe mzazi anaweza kwa advice hata usipate bwana before upate pesa yako, si ndio? Sasa wewe uko hapo ushafikisha 25 kwa 26, 27, 28, I guess 28, 29 hapo ndio the right time to give birth. Sasa wewe uko hapo 28, 27, hauja wewe unataka venye mama alikwambia, bado hujashika hiyo pesa vizuri, bado una struggle to get that money before you get that child. Ushafika 30, mtoto bado hujapata. Mama anakuuliza, kwani tena uniletee boyfriend mtoto? Mama, mimi siji.
Sijapata pesa mzuri yenye nitaweka mtoto wangu vizuri. Unajua wanaume huku nje si wazuri, sijapata hiyo pesa ya kuweka mtoto wangu vizuri.
Mm.
So wewe tulia, wacha nipate pesa zangu ndio nipate mtoto. Sasa wamesha kupea hiyo fear, mimi sitaki mtoto mapema.
Yeah.
I want the money first before the kid. Ndio I put my kid vizuri, kwa sababu hao wanaume hawaaminiki pia vizuri.
Mm.
You know.
Point yangu ni like nyi mnasema like parents are worried about you, mtashika ball, si ndio? Then mkishika ball ni aibu kwa, si ndio? Then what's the point of you losing a son kwa familia? Like you don't care for this, like unaona like msee ako strong deep down, msee haezi, but ni ile tu kujikaza, anajikaza, but deep down hayuko sawa, unaona?
Yeah, najua
Then ifike point ame lose it, unaona? Ude atashika ball, haja lose kitu, si ni ball tu ameshika, si ako tu na mtu hii ako tu kwa Mungu.
sasa apate mtu wake waishie.
Lakini we boy imekulemea, ikikulemea unaingia drugs.
Obvious
Once umeingia drugs, utagonga drugs, ugonge drugs, kama hakuna rescue umezama, unaona?
kabisa.
Mm.
So story yako imeisha hiyo. So mi naona like parents wanafaa hata they focus more on boy child.
More or be fair. Like wakuwe fair.
Like okay, they be okay, actually hawezi kuwa fair, haijai kuwa fair, haijai kuwa na haitaikuwa fair.
Haijai kuwa fair, ni kweli.
Like so
Kuna penye tu lazima watakuwa wame.
unapata like ukiona statistic,
Mm.
watu wamecommit suicide sana ni boys by the way, si wanawake.
Boy child, yeah. Na ni ukweli kwa sababu pia like you guys sometimes unaonanga hujapata hiyo pesa vizuri, like hiyo yenye mzazi ana concentrate more on the girl child, like alafu ukifika point yenye umepata pesa vizuri ndio anaanza kukukumbuka hivyo. Ndio maana hata sometimes boy child wanazo wingi, sitasema mama zao, but they are family, ati we mama ulinitupa, saizi ndio unanikumbuka saa zenye niko na pesa. Yeah.
Mi sidhani kama ni kutupwa per se. Juu like the guys unapata venye umesema sahii wewe unakaziwa, like a girl atakaziwa kuliko venye boy atakaziwa. Upate wewe umetoka time fulani ikifika ushaanza kupigiwa pigiwa simu, boy hapigiwi simu, ama maybe alikuwa anapigiwa but boys naturally wako too rebellious. Ye anajua mimi ni mwanaume, ashaji okay, si amejieka but society ishamweka we ni mwanaume kaa ngumu. Sasa ni ile ataambiwa we mbona huyuko hapa? Ah, mi ni mwanaume, mi najiweza. Umesha instill hiyo kitu kwa mzazi, yeye ashajua ah, huyu ako sawa. Huyu mtoto wangu dem naye on the other hand vitu happen kila time. Wewe uko softi yenye obviously society ishaeka tu hivyo. Hiyo ni kitu hatuwezi nini, hatuwezi pinganisha, hatuwezi anza kuargue nayo. Ishaekwa sisi madem tuko soft, lazima tu wakuwe watujali more than the guys, sorry to say. But naona ni nyinyi ndio mmeweka hiyo, mmeweka hiyo. Nyinyi wenyewe mnajionanga, ah, mimi ni mwanaume, wewe unaniambia hivi kwa nini? Mbona unaniambia, mbona unaniitaita? Kwani siwezi kuwa nafanya hii kitu? Mimi sinajiweza, mimi ni mwanaume, I'm a guy.
I don't think so. Because in as much as ukiamua kucare, then do it to both.
Mm. Mm.
Huwezi niambia boy alitoka, dem alitoka.
Yeah.
We mind yako tu kama mzazi unakimbilia kwa dem.
Mm-hmm.
Like hao wote wako under your roof.
Mm-hmm.
Unaget?
Yeah.
Like pigia huyu, pigia huyu msichana, malizana naye, enda kwa huyu boy.
Mm-hmm.
Or pigia huyu boy then kwa huyu msichana. Jia nini? Eka hao watu at the same level.
Mm.
Yenyewe hata hao wenyewe wakikuja wakikaa tu hao wenyewe wako zile na yenyewe mzae bana alipigia, unasikia alipigia. Si eti wamekaa hivyo unasikia mimi mzae alinipigia lakini mzae niko wapi? Alafu yule mwingine asema ah, mimi hawezi nipigia. At the moment tu huo boy child mostly ataanza mimi hawezi nipigia, itakuwa ni hivyo. Like yeye atakuwa anajuaga tu mi hakuna ile care ingine yenye nitakuwa napata from hao watu. Itakuwa ni mimi naweza toka niende nipige shughuli tu zangu za inataka, nirudi hata kama ni after 3 days, hakuna mtu ataniuliza.
Mm. Yeah.
But at the moment tutakuwa tunapata some few restrictions kidogo, utakuwa zile za yenyewe in as much as natoka, nataka nitakuwa narudi in the next 2 days. Acha tu niwaache tu kama nimewaambia. So at least kuna kutakuwa na ile kiheshima fulani, unaget, na utakuwa na feel ile care.
Mm.
Unajua boy child pia inafaa ana feel ile care kutoka nyumbani. Mwanaume ni mtu huu, obviously kama uko back out utamuonyesha like wewe unajiweza, unaweza enda tu ishie ukae venye unataka.
Mm.
Huyo boy ataenda rahisi sana, ataishia because mother umpigi, buda umpigi.
Yeah.
Hey, kijana, sijakuona saizi siku ya pili, uko wapi? Mother pia ndo mimi sijakuona saizi siku ya pili. Huyo ni boy mwenye ataishia tu pale hivyo, ako tu kwa street anafanya tu mambo yake venye anadai, juu unajuaje, nobody cares.
Mm.
So hapo tunapata maboy child wengi, vitu zitaenda zinamlemea akili, ako na mastress zake, nafaa at least ingekuwa ako kuna mtu mwenye anacare, anaweza muuliza, kijana wangu leo uko aje hivi na hivi, at least atapata time ya kushare. But at the moment utaachia huyu kijana, hata akipatana na labda ameingia kwa madrugs pale hivyo, anapiga mastori kivyao, nasikia mimi hata mzae wangu anipigie usikii eti wote wote. So huo ni kijana mwenye ni rahisi sana,
Mm.
in case of any little depression hii tu hivi, ni rahisi sana kijana ajiue. Juu ya nini? Anaona tu ni kama yeye amefika mwisho, nobody cares.
Yeah.
Ni mara ngapi umesikiaga uko sawa, uko tao, wazazi wako ocha, but ile time unampigia unamwambia, mother ni hivi hivi na hivi, atakwambia fanyaje, hebu kaa mtaa. Hiyo ndio kwa nia yao kwanza, wewe kuja mtaa tutasort hiyo mambo.
Mm. Tutasoma.
Juu ya nini? At least kuna kacare fulani, lakini at the moment utakuwa umeachilia huyu kijana ako town, anajua hata nitapiga simu mtaa, hakuna kenye atani help. Next thing, depression inamaliza huyu mtu, inamchapa inamchapa inamchapa.
Mm.
Mabeshte ndio hao pia, mabeshte pia wanakuwaga funny sana. Ile time yenye uko at your lowest, hakuna mwenye atashow up. That if kama uko tu na watu hivi hivi, hakuna mwenye atashow up.
Mm.
Kuna unapata mtu anajiona tu yeye ameneglectiwa. Next thing anashika kamba na kunywa sumu, huyu jamaa anadedi. So kwa wazazi tu, labda ukiamua ku care, we do it evenly kwa watu wote. Usifanye like unajaribu kupush sana pande ya madem. Hao watu wako equal. Yeah, that's my view.
But then speaking of wazazi kukuwa bias and stuff, mnadhani it's okay kucut off toxic parents? Kwanza kuna kitu kama toxic parent?
Yeah.
Mhm.
Actually, na support.
Wako 100%.
Eh.
Actually, imekama fiti sana, like parents are biased. They tuko more into government, then tunasahau penye tunatoka.
Mm-hmm.
Like our parents kwanza hukuwa biased kabisa.
Mm.
Like for instance, mi na Fidel, it happened like mi ni first born, Fidel hata ni last born, then kuna siblings wengine wako katikati.
Mm-hmm. Yeah.
Then upate Fidel, maybe Fidel was so lucky apate kitu ingine like yenye anaweza earn more than the first born.
Yeah.
So unapata like parents, they change, they will take that hiyo title ya first born wakupe huyu jamaa ako hapa down.
What treat firstborn kwa ule mdogo. Yeah, very well.
So umse wa huku juu they will not care, but deep down umse pia atakuwa anaumia.
Tamsahau. Naumia.
Yeah. So parents wanafaa wa change, by the way, kwa vitu mingi sana.
Wewe unaweza cut off a toxic parent?
I can actually, I can, but unfortunately mwenye niko naye siwezi.
Haujaulizwa mwenye uko naye.
Okay, actually
Wewe parent kukuwa toxic kwako ni?
parent kuwa toxic, like anaweza kuwa toxic in many ways, by the way. Kuna parents wenye they don't appreciate their children.
The little effort yenye unamake.
Mm.
Unaona, like mom, nimekutumia 200, we mtumie hata please call me, then I'll call you, uniambie "Eh, asante," lakini si nikutumia hata 500, then mmenyamaza, like don't know napitia nini,
Yeah.
Juu anajuaje?
like what unaona?
Anajua kuna yule mwenye anamtumia
Like there's
Yeah.
2,000 mahali.
somebody anamtumia 2000, so naona wewe hii 200 hii ni ya nini sasa?
200 ya nini? Kuna mwenye anamtumia 2,000 mahali.
Yeah. Like unaweza tumia hata mzazi 10,000, asahau asikupigi, hujaandikwa kazi.
Hey.
Mi by the way, I'm telling you, seti ati naongea vibaya, but imenihappenia, like But sasa siwezi sema like intentionally, but the day my real mother,
Mama mzazi.
my mother, like, but then mimi like mi na madhangu si ukuwa na quarrels, like hadi wiki inaweza pita hadi msee kama tukusaa nakuuliza, ni aje, kwani hatujakosana?
Amini.
Like but ni ile tu si kugombana, like ndio nipate hii stuff lazima ni push, unaona? After that nishaipata tutakuwa tu sawa, but before nipate tuko sawa, unaona? Stuff kama hii.
Okay. Yeah. We are almost winding up the show.
So mi hiyo inaweza tu ona kwa parents. Parents by the way, hata they're not good people pia.
Ah, ah.
Ina depend na kenye umepitia.
Ebu. Eh.
They're not good. They're not good people. Ah, my parents by the way, my madhangu ni mzuri by the way.
Ina depend na kenye umepitia.
Na mbona useme parents are not good?
But they are not, see, like hauna best, like hauna best.
Niko nayo.
Ona best ame go through mwenye,
Hakuna mwenye anapitia shit.
Anaweza ya
People are going through things, eh.
yeah.
Yeah, like, but they share na nyinyi, but we don't take them serious by the way. Like, ni vitu tu ziko, ni normal tu.
Mtu anaweza kuwa na joke lakini deep down wewe anakuambia kaa joke lakini wewe kuna sawa.
But juu sasa ni parents wako, like wewe utakuwa unaumia tu, but unasema
hata unajuanga wazazi through experience ya marafiki ya
Beshte zako ya.
bana anakupigia, sitaki kuona na nani, sitaki. Lakini huyu jamaa mwenye hataki kuona na yeye pia maybe kuna tu venye anakusaidia, si ati miadarati, si ati kila ati sasa like
anapitia.
Lakini mostly hao wenye wazazi wanatukatazanga, ai.
si hivyo.
Now that tuko wakubwa na kujanga kuona, ah, the parents were right.
No, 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 uongo.
No bwana, those are the best people. Hao wenye wazazi
Sana.
I swear uongo.
Mimi kwa experience
wanatukataza are the best people. Kwani walikuwa marafiki wa kina nani hao?
Unaona
yangu, wale watu nimekatazwa sana ati oh, usikue nao, usikue na ile nimekatalia hawa lazima tu nikuwe nao hivi. Ai, kuna kujanga kinaniramba nicely.
like literally, are you a good person?
Kina
Like hizo vitu ulikuwa juu mzazi akukataza kwa mtu ni mtu anakunywa pombe, mzazi anavuta bangi.
Oh, umejisi vizuri.
Wazazi wanajua kitu behind that, unaona, like
kuna mzazi anaweza ona tu hivi mtu mi
Wazazi kitu mbaya ni vitu tatu. Ule ako na
bangi, pombe,
Pombe, bangi.
pombe, bangi, alishika mimba. Vitu tatu.
hizo
kuna wazazi
Hakuna kitu kingine.
hakuna kitu wao hujua.
wenye wewe haujai katazwa mtu na literally huyu mzazi wako hajai onana na huyu beshte yako kwingine, ni ile tu first glance, ah, Grace, mimi huyu hapana.
Wewe uliona hizo macho hivyo ndo. Uliona hizo macho zake like mimi.
Wewe hukuona venye alikuwa anakaa?
But unaona, for example, Fidel,
Uliona hizo dread, mimi macho zangu zinaniumanga zinashindaga red kila time.
Ai,
mimi by the mimi nimegrow life fulani, like hakuna pale nilikuwa nataka like ukiniona na mtoto wako
Sasa
we tu venye unakaa,
utasema
sisi kwa
wewe naye venye unakaa
in real life, like
umeweza kubeba,
inaeleweka.
Fidel, unajua, like umeweza kutembea na actually
umeweza kutembea wiki.
Wazazi wao wanajudge na
Anaitwa
Wiki venye
look.
Pat.
unakaa, mi hadi
like unaona,
Anaitwa Pat.
mi ningekuwa mzazi na kukataa.
like ukinimeet one on one, unaona,
Umeweza kutembea na Pat. Sasa utajua shida ni gani bana.
Wanajudge na look.
meet me one on one utanijua, like personally utanijua, but ukiniona hata venye naongea utasema, ah, huyu hapana, huyu jamaa,
Eh. Sasa
Ukuwe na madred we ni mbaya. Ukuwe na silver we ni mbaya.
ah, mi hata nikiwa tu hivi, like parents hao sasa walikuwa wanajua like I'm the baddest, so naangalia,
na hiyo ndio unajua maparents wanataka gani?
but hao wasee they were not right, juu ukiona lot nilikuwa naye nilikuwa naambiwa like usitembee na huyu msee, like hao wasee after form 4 hakuna msee aliproceed na kusoma, but mimi niliproceed nikamaliza, nikaenda hadi college na kwa watu wote, like
Usitembee nao. Wenye walikuwa nakatazwa wasitembee na wewe,
Mwenye alikataza asitembee.
kitu kama hiyo. Wote wote,
wenye walikuwa wanaambiwa wasitembee na
Asitembee.
hakuna msee aliproceed na kusoma
yeye.
Walikuwa wanadhani wao ndio wazuri, saa hizo wewe ndio umeproceed ukapata.
like but sasa mimi huona like si ukiona like mtoto wa nani ni mbaya mbaya, but kwanza kuwe mbaya aje,
Labda huyu wako ndiye anaharibu ule mwingine.
huwezi jua, like
So huwezi
Hauwezi
huwezi jua story behind it, unaona?
get.
Maybe tuko hapa watatu, nani anakwambia yule kijana wa nani ni kijana mbaya, kumbe ajue ndio chama huko.
Wewe ndio chairman huko.
Ukipata huko nyuma wewe ndio chama.
Eh.
Obvious hakuna mzazi anatakanga kuamini mtoto wake ndio shida.
Kuna wenye wanajua.
Mimi mamangu anaamini
Anaamini wewe ndio mbaya. Guy.
baadaye alikuanga mimi mamangu hakuwa side na mimi hata,
Eh, yako kesi
Sasa
but si ati anipendi, mimi najua anipenda, but hakuwa side na mimi hata point
yako ni
anakuja
like
meaning we ni mbaya cha ukweli ile.
si mimi si mbaya. Wewe unajua ubaya wangu, you don't know.
Pole, pole.
so atakuja, anaweza kuja apate mnapigana na mzee fulani, aseme huyu mtoto wangu najua anakuanga hivyo
anasema huu ndio mbaya.
Ah, unaona there is a way like penye huu umetoka Tuseme ni culture, tuseme kuna tu venye society penye umetoka iko na venye familia yenu iko.
Mali imekuweka.
Like kuna vitu tu huwezi tolerate, like utaona okay, hii makosa ni ya huyu mtoto, but ndio ufunike hii story utaekelea mtoto wako, unaona, ndio iishe, like isikue like
Ndio ishe.
Oh, story ishe tu.
but by the time unafanyia mtoto wako hivyo, mtoto wako pia anallearn hiyo kitu iko poa, unaona, iko sawa.
Ai.
So like tumegrow hiyo family, si ile family yenyewe mzazi atakuja kudekeza, "Ah, usiguze mtoto wangu venye sasa hivi, usiguze mtoto wangu, sijui nini."
Ile kupatikana kwa makosa na wewe.
Eh, na hiyo sasa ni P3, sijui umepelekwa polisi, hiyo ni case, unaona.
Ushamchapa. Hiyo ni kesi. But as we wind up, maybe truth or dare, just some three, then we wind up the show.
So parents are not good people.
We hiyo point umekwamilia.
Ladies are not good people.
Parents and ladies
Parents, ladies.
In case you see them.
run.
Sasa ulisema ni ukiamsha saa 8 usiku wasichana watu wazuri.
Mi by the way nilikuwa nimelala saa 8 ya usiku ni wiki. I can't see people, nikamwambia, "Ah, those people are bad, then nirudi tu nilale." Hao ni watu wazuri.
Ukiwa umepitia
Sijapitia, but nimechukua chukua notes pia, si okay, nimepitia but nimechukua notes. Nani hajaienda through a break by the way? Hakuna.
mimi.
Maybe guy.
Tuongee hapo.
Hakuna like hajaienda.
Mi sijaipitia.
Hujui?
Sijaipitia.
Ah, sasa utakaa mko.
Chukua notes.
Chukua notes ukae nazo.
Chukua notes. Kaa nazo in case ikikukuta unaenda tu unasoma number 4 ilisemaje?
Utakuwa ukijua.
Usipeane love. Sema okay.
Umesema tunacheza game.
Nala. Yeah, acha tupige truth or dare. But mi hapo mnitoe.
But hiyo usitrust them by the way.
Tutaanza na kule mwisho. A quick one tukiwind up. Naona at most 3 minutes tumalizie. Wako.
Umesema you're in or out.
I'm out.
Ako in. Hakuna mtu mwenye ako out,
Mimi niko
Oh,
ako in.
yeah, man. Niko
so truth or dare?
Truth. Mbona umecheka?
Okay. Mi nitauliza yenye tu inaulizangwa mara mingi na usidanganye. It's truth, right? Body count.
Body count. Ya mwaka gani?
Ya mwaka gani? Like since you started that thing.
Nachezea kwa 30s. Sijaenda sana.
Wame lose count.
Nachezea kwa around 30s.
30.
30s. Sijaenda sana. Truth or dare?
We?
Truth. Oh, ni wewe.
Uliko kwa alafu
Oh, don't.
Hey. Nasikia kusema kweli kweli. Dare.
dare. Uko na simu yako? Like. Takudea nini? Ulize huyo mwingine nikifikiriaga bado tunarudi kwako.
Really?
Yeah.
So boring. Truth or dare? Hata niko na swali gani? Acha nione. Umesema truth? Huyu msichana wako wa 2019 ni nini like, ni nini alifanya? Nataka hiyo story kenye ilifanya mkanini hiyo heartbreak alikupea.
Ta make sure ameona hiyo.
Tukakuandika, nataka kutake notes juu ilikuwa na nini kubwa.
The short story of the heartbreak.
Hakuna venye tunaweza change hiyo. I'm sure kuna question nyingine.
Sina, sina, sina hata hiyo mwana venye nimeitafuta sina.
Huwezi kosa, huwezi kosa. Huwezi kosa.
Ebu time, time.
Vitu tu zili happen.
Vitu zilihappen ni kusema nini? Nataka exact thing yenye alikufanyia. Ulimpata akifanya bad manners, Alidu.
Issue ni alicheat.
Kajuaje?
Si nilijua, si kuna intel hapo kwa ground. Truth or dare.
Truth.
By the way,
Usi open up.
Oh.
Rule number one.
Sema tu.
Ukianza na bedhi umebana.
Sema. Eh. Wa
so like truth or dare. Si ndio umesema truth, eh?
Nimesema truth.
Like umedate watu wangapi so far since uanze hiyo mambo ya kudate?
Honestly, mimi nilianza kudate after high school. You all know sija, it's not like nimemaliza high school kitambo, but nimekuwa nikidate most of the people ni online.
sema umedate watu wangapi? Guy.
I can't tell juu.
Uli lose count.
No, like kuna wenye most of them sijawaona juu ni through online.
Allah.
But watu nimeona wenye nimedate na I've not been dating for long, wenye nimedate for long ni mmoja mwenye niko naye sahi. Tunagonga 5 months. So ni 3 wenye nimeona, yeah, 3.
So like wawili umedate online
Not wawili.
Kadhaa.
kadhaa.
I can't tell.
Like hukuwa sawa online.
Yeah?
Hukuwa tu sawa kuongea na mtu online.
Ni ile yenye mi nilikuwa tu sawa na online yenye tu feelings ilikuwa inaisha hivyo tu.
Lakini hiyo find something
Hiyo si dating hadi.
Take notes.
yenye unaweza fanya.
Chukua notes, tafuta manini hapo upige ma notes. Kwa kwako. That is the one. Ulisema dare.
Mm.
Mimi nakudea ukatie huyu jamaa hapo kando yako.
Wa.
Ingie box. Kiasi.
Mm. Yes.
Sasa mimi ndio hiyo ndo ushapiga.
Simeisha, si nimedrink. Mm.
Hujapiga yote.
Nataka nianguke hapa chini, si ndio?
Utapiga.